Mtazamaji wa Global TV, moja kwa moja kutoka hapa wilayani Hanang' mkoani Manyara, nikikuletea update kuhusiana na ajali iliyotokea siku ya jana iliyohusisha vifo vya watu watatu na wengine majeruhi zaidi ya 26. Lakini leo hii tukasema tufike katika hospitali ambayo ilihusika kwa kiasi kikubwa katika kuokoa maisha ya Watanzania ambao walipata majeraha mbalimbali katika miili yao. Pamoja na hayo pia tumeweza kuzungumza na mganga wa halmashauri ya wilaya ya Hanang' ambaye pia ametueleza juu ya wagonjwa ambao wanahudumiwa katika hospitali hii. Lakini pamoja na hayo ameweza kutueleza juu ya waliofariki katika ajali hiyo kwamba taratibu zipo wazi na ndugu wa marehemu tayari wamepiga simu na wengine wamekwisha kuchukua miili ya ndugu zao, lakini baadhi wanakuja kuchukua miili hiyo siku ya kesho.
Mimi naitwa Dr. Mohamed Kodi, mganga mkuu wa wilaya ya Hanang'. Jana kama mlivyopata taarifa, kulikuwa na ajali ya basi ya abiria ilihusishwa na lori aina ya Fuso, na katika hiyo ajali tulipigiwa simu, kwa hiyo tukatuma madaktari na ambulensi kwenda kuchukua majeruhi. Kwa hiyo majeruhi ambao tumepokea kwenye hospitali ya wilaya Tumaini ni majeruhi 29, wakiwemo wanawake 13 na wanaume 16, na kati yao kulikuwa na watoto wawili, mmoja wa miezi 8 na mwingine wa miaka 8. Kwa hiyo baada ya kuwafikisha hapa, tumewapatia huduma mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia, lakini vile vile pale kwenye eneo la tukio kulikuwa na miili mitatu ya wanaume ambao walikuwa tayari wameshafariki na wao tumewachukua na kuwahifadhi mochwari. Kwa baada ya kuwapa huduma za kwanza, kuna majeruhi 18 hali zao zilikuwa sio mzuri, tukalazimika kuwarifaa kuwapeleka hospitali ya Haydom, na jeruhi mmoja tulipeleka hospitali ya Makiungu, na kuna wagonjwa wengine 6 ambao tuliona tunaweza kuwahudumia hapa au kuhitaji matibabu ambayo ni special sana. Na wengine wagonjwa wanne au majeruhi wanne walikuwa afya zao ni mzuri, tukawaruhusu kuelekea nyumbani. Wale ambao tumewapa rufaa ni wale ambao walikuwa na majeraha makubwa. Kuna wengine waliumia sehemu za kichwa, kuna wengine walikuwa wamevunjika miguu, mikono, kuna wengine walikuwa wamevunjika viuno. Kwa hiyo tukaona kwa ajili ya kupata huduma za kibingwa na vipimo zaidi, tukaamua tuwapeleke hospitali ya Haydom ambako tunaamini huduma hizo zinapatikana. Na leo asubuhi tumewasiliana na kule Haydom, wagonjwa wote wanaendelea vizuri isipokuwa yule mmoja ambaye alipata majeraha makubwa kwenye kichwa bado yupo ICU, na yule mtoto wa miezi 8 ambaye naye aliumia kichwani amefariki leo. Kwa hiyo inafanya jumla ya waliofariki kuwa ni 4 kwa siku ya leo. Wengi tulishawasiliana na ndugu zao na mawasiliano yalishafanyika. Kwa hiyo wengi ndugu zao wameshafika, na matibabu wanayopata hapa ni pamoja na dawa za maumivu, pamoja na wengine walikuwa wameshashonwa wale walioumia, pamoja na kufungia vidonda. Kwa hiyo wanaendelea vizuri, lakini vile vile tunawapa huduma ya counseling. Kama unavyofahamu, ukishakuwa umehusika na ajali kubwa, kisaikolojia unakuwa haupo vizuri. Kwa hiyo vile vile tunawafanyia counseling, kwa maana kuwaandaa kisaikolojia kwamba lile tukio limeshapita, halitarudia tena, ili waweze kuwa stable. Utaratibu kwa wale waliofariki, kuna wengine walishafika hapa wakatambua miili ya ndugu zao. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao hospitali upo, anaenda kutambua, tunahakikisha kwamba ni ndugu yake, na wengine tayari baadhi ya miili imeshachukuliwa na wengine wamepiga simu watakuja kesho. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba anapiga simu, anawasiliana na uongozi wa hospitali au wa afya ya wilaya, tunampa utaratibu, nataka kujiridhisha kweli ni ndugu yake, basi hamna shida, tunawaruhusu kuchukua miili yao kwenda kuaga.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Manyara katika hospitali ya wilaya ya Hanang', mimi naitwa Marcel Lazaro na hii ni Global TV. Endelea kuwa pamoja na Global TV kwa habari na matukio nchi nzima.